Kibali ama kwa kizungu wanasema favor. Tuangalie ule kuna Biblia, tusomee kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Ule aliye naye ya kizungu atangulie, alafu wa Kiswahili amalizie. Unaweza pata?
Mfalme wa kwanza,
Wa kwanza, First Samuel from verse 8. Yes, from verse 8 to 10.
Samuel chapter
Chapter 1.
1 8.
8 to 10.
Biblia anasema hivi: Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Silo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. 10. Naye humo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana mpaka 10 na
Hapo tu kwanza.
Amen.
Sawa sawa. Hapo tunajifunza kuhusu Penina na Hana. Kabla ya kupata mtoto Samueli, mwanamke alihangaika sana, akapitia hali ambayo umesikia alilia kwa uchungu na akawa na mawazo mengi. Na ndiposa Mungu akamkumbuka, akamzaa mtoto Samueli. Na hebu tena Mzee Lijero tusomee First Samuel from First Samuel 3:19 to 20, ndio tuone vile Samueli alipata kibali machoni pa Bwana.
First Samuel
3
3
19 to 20.
Kutoka mstari wa 19 mpaka 20.
Yes.
Biblia inasema hivi: Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beer-saba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana.
Na hapo sasa. Sasa kuna habari nyingine ya Yesu Kristo pia tuone kutoka kuzaliwa kwake hadi jinsi alivyopata kibali machoni pake na machoni pa wanadamu. Tafadhali Mzee Lijera tusomee Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hiyo inahusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Mathayo 2 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza hadi wa 3.
Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani ya mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Hapa sasa. Nitarudia kwa kizungu. Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, Where is he who has been born King of the Jews? For we saw his star when it rose, and we have come to worship him. When King Herod heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him.
Wakati Herode alihangaika kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, aliamrisha watoto wote vijana wakufe, wauliwe. Na kutokea hapo kuna verse ingine ya Luke 2 from verse 52 utuonyeshe vile Yesu alipata kibali machoni pake na machoni pa wanadamu.
Luka mlango
Luka,
ngapi? Chapter
not Matthew, Luke 2 52.
Luka 2 52.
52. Yeah.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Hapo sasa. Kwa Kizungu, and Jesus increased in wisdom and stature and favor with God and with man. Kwa hivyo kibali unaona hapa kwa hizi stori mbili tumesoma ya Yesu Kristo na ile imekuwa ya kwanza ya Penina na Hana, inatuelezea kwamba ukipata kibali machoni pa Mungu inafaa ukuwe na kibali pia machoni pa wanadamu. Na kwanza Mungu ndio anafaa kupatia kibali ndio ufunguke pia wanadamu wakupatie kibali. Kuna verse nyingine kutoka kitabu cha Luke 6 from verse 46 to 49 inatuzungumzia kuhusu kujenga nyumba yako katika mwamba ulio imara. Mzee Lijera tu wewe utaendelea tu.
Luka mlango wa 6 mstari wa 46 mpaka 49.
6 46 49 Yeah.
Msingi mwilini.
Yeah.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? 47. Kila mtu ajaye kwangu na kuyashika maneno yangu na kuyatenda ninayowaonyesha, mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto alishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisha, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Oh, yes. Ndio.
49. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaisukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Kwa Kizungu nitasoma. Why do you call me Lord, Lord, and not do what I tell you? Everyone who comes to me and hears my word and does them will show you what he is like. He is like a man building a house who dug deep and laid foundation on the rock. And when a flood rose, the stream broke against that house and could not shake it, because it has been well built. And one who hears and not do them as like a man who builds a house on the ground without a foundation. And when the stream broke against it, immediately it fell, and ruins of that house was great. Hii inatuelezea kwamba hii ni nyumba ambayo imejengwa katika mwamba ulio imara. Nyumba kwa kawaida kama inajengwa kama ni permanent kama hii, lazima uchimbe foundation ikuwe strong, watengeneze ile foundation kabisa ndio hiyo nyumba ipande. Na ukitengeneza nyumba bila kutengeneza foundation mzuri, ndio unapatanga nyumba imemaliza miaka 2 3, unapata inaporomoka kwa sababu ile uzito imeshinda foundation, haiwezi hold. Kwa hivyo sasa ni sawa na Mkristo ambaye anasikia neno la Mungu na hatimizi na hatendi kulingana na maandiko hayo. Hiyo ndio Biblia inasema, sio mimi, ni Biblia inasema hivyo. Sasa Mzee Lijera, bado ni wewe. Joshua 1 from verse 9.
Yoshua
Joshua 1. Yes.
1 mstari.
Yes.
Yeah.
Biblia inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Sasa hapo inatuelezea kuhusu Joshua wakati alichaguliwa kumrithi Musa. Joshua alikuwa na uoga na hakuwa anatarajia kwamba angeweza kuongoza wana Israeli katika safari hiyo. Ndiposa anaelezewa kwamba akuwe imara na akuwe mwenye nguvu, be strong and be courageous. Yaani usikuwe muoga na usikuwe mtu ambaye hana nguvu. Wacha tusome tena kitabu cha Second Kings from verse 7 3 to 6. Hii inahusu wale vipofu wanne walipokuwa wakiombaomba. Wacha mzee Jela malizie kwanza.
Oh, Wafalme wa Pili 7 kutoka 3 mpaka 7.
Wa pili 7 3 to 6.
Biblia inasema hivi:
Sita sita. Yes.
Basi walipokuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Yes. Yes.
4. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Yes. Yes.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Yes.
Mpaka
Ni hapo tu. Hapo inaelezea kuhusu hao vipofu wanne wakati waliona kimeumana, sasa ni kifo iko mbele, wakaamua sasa wacha tuende afadhali mahali tunaenda, hata kama ni kutuua watuue. Na kwa upande wa Mungu, kwa vile aliwapa kibali machoni pake, wale wanajeshi wa Shami wakasikia ni kama jeshi kubwa imefika inafuruga kambi yao, ikabidi sasa badala ya kukaa hapo wangojee pia wauawe, wanajeshi wanakimbia. Kumbe sio jeshi inakuja, ni yao tu vipofu wanne, na wamekuwa na njaa, haja yao ni chakula. Baada ya kuingia katika kambi hiyo, wakakula na wakaenda katika mji wao, na wakaita wale walikuwa wamebaki huko nyuma, wakakuja na wakakula hiyo chakula. Kwa kulingana na sheria ama mila za huko, ilikuwa kama mtu ni kipofu ama mtu wa kuombaomba, anaenda anafungiwa mahali nje na mji, kwa sababu ilisemwa kama laana, njaa ikuue huko. Lakini sasa tunaona hawa baada ya njaa kuwaua, na Samaria ilikuwa na njaa siku hizo, ilibidi sasa hao ndio walikuja wakaokoa wengine wakapata chakula. Mzee Elijera, bado tunafundisha kuhusu kibali. Sasa tuone tena mfano mwingine wa Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 from verse 6 to 12. First Samuel
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 6 mpaka 12.
6 hadi 12. Yes.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Yeah. Sawa sawa.
8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Oh yes.
9. Ndipo Yese akampisha Sama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Yes.
10. Yese akampitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Yes.
11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, Amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Yes.
12. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Yes. Oh yes. Hapa unasikia kuhusu vijana wa Yese wakati Samueli alipelekwa kuchagua mfalme wa Israeli. Nafikiri hata kama ni mimi ningetumwa, ningetafuta ule mrefu ule na nguvu kabisa, kwa sababu kazi ya mfalme inataka mtu akuwe strong. Lakini sasa kuna kamoja kalikuwa kamesahaulika, yani forgotten case is God's case. Yani huyu alikuwa amesahaulika, ameenda kuchunga kondoo huko nyikani, hata hakuna mtu alikuwa anamkumbuka. Sasa ndio baada ya kujaribu kwao wote sita ikashindikana, ndio akaulizwa wapi huyo mwingine. Ndio wakati walileta Daudi, ndio Daudi alipata kibali machoni pa Bwana na akachaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Na wakati ule alichaguliwa kuwa mfalme wa Israeli, pia naye tusikie kuhusu Sauli naye baada ya Daudi kupokea haya mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Unajua alipokea kuwa mfalme na Sauli bado alikuwa anaongoza. Haya, hebu mzee Jera tusomee kitabu cha Samueli wa kwanza 16:22.
Biblia inasema hivi: Kisa Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu.
Aongeza moja 23.
23.
Yes.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha.
Sawa sawa. Hapa kuna kitu tumejifunza hapa mwisho mstari wa 23. Kuna nasikia kuhusu roho mbaya hapa. Sijui roho mbaya ni ile ya shetani ama kuna roho nyingine mbaya inatoka kwa Mungu. Kwa sababu Sauli alikuwa na roho mbaya, roho mzuri ilikuwa imemuondokea, lakini wakati Daudi alipocheza hiki kinanda, ilibidi huu roho mchafu anamuondokea. Na alikaa katika kambi ya Sauli akitumika hapo kabla akuwe mfalme. Hapo pia inatuonyesha kuhusu kunyenyekea. Nafikiria kama ni mimi ningekuwa nimepewa hiyo kiti kuwa mfalme, singekubali tena mtu aende aniweke chini yake, na nizidi kutumike chini yake, na tayari Mungu amesha anoint. Unaona vile Mungu anafanya mambo yake, kwa sababu sasa Daudi hapa amechaguliwa kuwa mfalme, na ule roho alikuwa uongozi ambaye alikuwa ndani ya Sauli alikuwa ashamtoka. Kwa hivyo Mungu ndio alichagua Sauli, na Mungu alikuwa ashawacha Sauli, sasa amemchagua Daudi. Na wakati ule alikuwa amemchagua Daudi akiwa katika nyumba ya Sauli. Sauli naye alikuwa roho mbaya akimkujia, inabidi lazima watafute Daudi acheze kinanda ndio huyu roho atoke. Hapo sijaelewa vile kunaenda. Kinanda inaweza toa roho chafu, ama nyimbo za sifa zinaweza fukuza pepo, ama zinaweza karibisha pepo. Nafukuza. Sawa. Haya. Mzee Jera, tumalizie sasa na Psalms 23 1 to 3, tumalizie hapo.
123.
Psalms 23 from verse 1 to 3. Bwana ndiye mchungaji wangu.
Biblia inasema hivi kutoka Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema hivi,
Yes. Yes.
juu yake imeandikwa mchungaji mwema.
Yes.
Zaburi ya Daudi.
Yes.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yes. Yes.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Yes. Oh yes.
3. Hunihuisha nafsi yangu, Na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Yes.
Endelee.
Yes.
Nne. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Yeah. Ndio. Yeah.
Tano. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Yeah. Yeah. Sawa. Hapo sawa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii. Ndio tumefika mwisho wa class. Next Sunday ikiwa na nafasi nitarudi tena.
Amen. Amen.